Udhihirisho wa kuwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha, tunatamani watu wajazwe Roho, wajazwe Roho ili atambue kwamba amejazwa kwa Roho, ni lazima anene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni hali fulani inayemvaa mtu wakati akiwa katika kuomba. Pengine ulikuwa unaomba kwa kawaida, ile hali inapomvaa mtu hukamata ulimi wa mtu, mtu anajikuta ulimi unaanza kuwa mzito, unaanza kujing'atang'ata, unaanza kutamka lugha ambayo sio ya kawaida. Lugha ambayo inaanza kutamkwa ni lugha ambayo hujapenda wewe. Kwa hiyo kunena kwa lugha, unaanza kunena maneno ambayo sio ya kwako. Haleluya! Huo ndio udhihirisho. Tunatamani tuone watu wote wanavikwa ile nguvu, wapate kujazwa kunena kwa lugha, maana kunena kwa lugha kunatusababisha sisi kuwasiliana na Mungu, kuongea na Mungu, kujenga nafsi yako. Maana mtu anayenena kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unazungumza na Mungu, unajikamilisha, unajijenga nafsi yako. Ndio maana tunatamani tuone watu wananena kwa lugha. Tunaanza na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume, udhihirisho wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hapo ndipo utakapojua kwamba nimejazwa, nimefurika. Sasa inaanza kujidhihirisha kwa nje ya kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Aliyepata anaweza kasoma.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Barikiwa mama. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu anawaaga wanafunzi wake, aliwaambia hivi, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea ile nguvu atakapoajilieni ile ahadi ya Baba, ndipo mtakapoipokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapo Yerusalemu na hata Uyahudi mpaka Samaria mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo wanafunzi wake wakawa wametulia, wanaendelea kutulia, wanaendelea kufanya ibada wote kwa pamoja pale Yerusalemu. Biblia inasema siku moja ilipotimia siku ya Pentekosti, wao wakiwa katika mazingira yao kawaida, Biblia inasema ilikuja kama vile upepo uliovuma kwa nguvu, ikaja ikaingia kwenye ile nyumba, ikaachilia, yani ikaja kama ndimi za moto zikawashukia vichwa vya watu, wakajikuta wanaanza kunena, kila mmoja ananena kwa lugha, ananena kwa lugha mpya vile ambavyo Roho alivyomjalia. Kila mmoja alinena, alijikuta amejawa nguvu. Haleluya! Walijawa nguvu, Roho Mtakatifu akashuka ndani mwao. Alishuka kama moto, aliingia kama upepo, akashuka kama moto, ndimi za moto zikawakalia kila moja. Ndio maana jana nikasema Roho Mtakatifu anakuja kwa namna tofauti tofauti. Akashuka kama moto, akashuka juu ya vichwa vyao, kila mmoja akakuta ulimi wake umebadilika, anaanza kunena kwa lugha mpya, anatamka maneno asiyejua. Wengine waliongea lugha za watu, wakaanza kuongea. Walikuwepo pale wengine wakasema, ha, mbona hao wanaongea kwa lugha zetu? Wakaanza kuwashangaa wao wakiwa wameburudika, wakiwa wamezama, wananena kwa lugha, wamefurika. Haleluya! Kwa hiyo kunena kwa lugha, Mungu anatamani alione kanisa la Mungu linanena Kwa sababu kunena kwa lugha kuna kufanya wewe uombe hata kwa muda mrefu, uombe bila kuchoka, uombe bila mipaka. Kwa sababu unapoomba, Baba, katika jina la Yesu, unaombea nyumba yako, unaombea watoto wako, unaombea biashara yako. Lakini unapozama kunena kwa lugha, Biblia unakuta unazamishwa, unaanza kuombea jambo ambalo halipo kwenye akili zako. Unaanza kuombea familia nyingine, unaanza kulibeba kanisa, unaanza kulibeba taifa, unaanza kuwabeba watu wengine ambayo wapo na shida. Ukiwa umezama kwa Roho, Roho Mtakatifu kwa kuzama, yeye huombea watu wengine, anawaombea walio wagonjwa, anawaombea waliolazwa, anawaombea wanaosafiri, anaombea kesho yako, anaombea biashara yako, anaombea nyumba yako, anaiombea ndoa yako, anawaombea watoto wako, anaombea kesho kutwa yako. Yeye anapoomba anaomba bila mipaka, anaombea vitu ambavyo wewe hujui, huvioni, lakini yeye huzama na kuomba. Haleluya. Matendo hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 31.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Haleluya. Kwa hiyo mahali pale walipokutanika wanafunzi wa Yesu wakiwa wanafanya ibada, wakamuomba Mungu. Biblia inasema Roho aliposhuka mahali pale pakatikisika. Haleluya. Manake tunapoomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, anga hili linatikisika, vibwengo vinatikisika, mapepo yanatikisika, majini yanatikisika. Wanajua yupo Mungu mahali hapa. Anga linatikisika, mahali pale pakatikisika, watu wakavikwa ujasiri, wakaanza kunena kwa ujasiri. Hawajaogopa kuhubiri tena, hawajaogopa kichapo cha Wayahudi tena, hawajaogopa kupigwa tena, hawajaogopa magereza tena, hawajaogopa kutekwa tena. Wakawa na ujasiri, wakasimama kwa ujasiri, wakamshuhudia Mungu ya kwamba ndiye mwanaume. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu, anaachilia ujasiri ndani ya moyo. Wakasimama kwa ujasiri, wakanena kwa ujasiri. Uoga umeondoka, hofu imeondoka, kule kuogopa ogopa kumeondoka. Wakajikuta wanatembea, wanaye mfalme, wanaye kiongozi, yeye anayewatamkia, hawaogopi tena. Haleluya. Kunena kwa lugha. Biblia inasema wote wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha mpya, lugha mpya. Haleluya. Kwa hiyo tunatamani watu wajazwe, wanene kwa lugha mpya. Tumuone Mungu anatusaidia. Kwa nini tunanena kwa lugha? Hebu kasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Uone kitu. Kwa nini tunanena kwa lugha? Kuna faida.
Inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya sirini katika roho yake.
Haleluya. Yeye anayenena kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu, wala hakuna asikiaye, ila yeye anaingia kwenye ofisi ya Mungu, anamweleza Mungu shida yake jumla. Roho Mtakatifu anakwenda mbele za Mungu akikuombea wewe, akipeleka shida yako ile ambayo imekukatisha tamaa. Roho Mtakatifu anakuzamisha, anaingia kwenye ofisi. Biblia inasema anajijenga mwenyewe. Ndio maana unakuta mtu wakati mwingine unaweza ukajikuta huna amani, lakini unapozama kuomba ukanena kwa muda mrefu, unaamuka baadaye unasema amen, oh asante Yesu, amen, oh asante Yesu. Unakuta amani imetawala, hujui ulichokiomba, kumbe Roho Mtakatifu alikuombea amani. Roho Mtakatifu alikwenda kwa Baba, akaenda akamwambia Baba, angalia mwanao hana amani.
Kwenye moyo wake anaachilia. Sababu gani? Sababu ni hili tatizo. Kwa hiyo Mungu analiondoa tatizo, Mungu analiondoa tatizo mbele yako, inashuka amani, amani inatawala. Unashangaa mtu anasema amen, amen, asante Yesu. Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 28. Sikiza, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya! Yeye anatuombea kwa sababu anatujua madhaifu yetu, anatujua mapungufu yetu, anajua shida tulizo nazo. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, wakati mwingine unapotubu, lipo tatizo kubwa ambalo huenda limekutenga na Mungu, huenda limekutenga na uso wa Mungu, huenda limekutenga na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo upo tu kanisani. Kwa hiyo unapojaribu kuomba, unaomba tu, Baba nisamehe. Amen, amen. Roho anajua udhaifu wetu. Biblia inasema yeye hutuombea, sio kutuombea tu, hutuombea kwa kuugua namna hata kusivyoweza kutamka. Nakuta mtu amezama yuko hakuna maneno, ni lakini machozi yanatiririka. Roho anatuombea kwa kuugua. Haleluya! Yeye ni mwaminifu, anajua madhaifu yako, anajua vifungo vyako. Huwezi kuvuka peke yako tatizo lilo nalo, huwezi kuvuka peke yako. Yeye anatuombea kwa Baba, tena kiasi cha kuugua hata kusikoweza kutamkwa. Anatuombea, anakujua madhaifu yako. Kwa hiyo unapozama kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anazama zaidi, Roho Mtakatifu anazama zaidi. Yeye anakuombea kusikokuwa na mipaka. Mimi kama Musa naweza nikaomba, oh Yesu nisamehe Baba, unajua jana nimekosea pale, ile kubwa kubwa nikaizama nikaacha. Yesu nisamehe na ile ambaye sijui, nisamehe ambaye nisijui. Kumbe unajua. Basi naomba tu, niko vizuri. Oh, lakini Roho abasike anaiona usamani wa roho yangu, haoni usamani wa mwili huu. Mimi nauona usamani wa mwili huu, sioni usamani wa roho. Kwa hiyo roho anaposhuka, yeye hubamiza hata unakuta kwamba na masuti yangu ndagaragara ndagaragara, maana roho anaona kwamba hili mwili litanichelewesha, ni mwili la mavumbi, ni mwili la mavumbi. Lakini roho iliazi, roho ni ya mbinguni, roho ni ya ufalme, lazima igaregare ili mwili igaregare, roho ipone, roho ipone. Maana mimi naomba kwa kiburi tu, roho huomba kwa kuugua, tena kusikoweza kutamkwa. Ndio maana Yesu aliona hilo akasema, kanisa msiondoke mpaka mtakapojazwa, mpaka mtakapojazwa. Roho Mtakatifu akijaa ndani yetu, hakuna faraka tena, hakuna hasira tena, hakuna fitina tena, hakuna kubebeana mizigo tena. Watu wamebaki leo wanabebeana mizigo toka mwaka jana kamweka moyoni mwenzake, toka mwaka juzi kamweka mwenzake moyoni. Yesu atusaidie kanisa. Tunajifariji, natamani kwenda juu, natamani kwenda. Unatamani kwenda juu, umembeba Esther kifuani mwako. Unatamani kwenda juu, umembeba Yohana kwenye kifua chako. Tunatamani tumuone Yesu, tunatamani tumruhusu Roho. Roho anapoingia ndani mwetu, yeye hutuondolea vyote. Yeye huachilia roho ya toba, yeye huachilia roho ya toba. Kanisa litatubu. Mtu anapokosea anageuka na tubu. Lakini leo watu wamekuwa wagumu, hawataki kutubu, wanaona ni kawaida. Safari ulionayo mpendwa, Inahitaji matengenezo, na matengenezo ni mahali hapa duniani, sio mbinguni mahali pa kutengenezea. Hapa hapa tumepewa. Korinto anasema wakati uliokubalika ni wa sasa, wakati wa wokovu ndio huu. Wengine wanafikiri hiyo ni injili ya wapagani, injili ya waliookoka. Kwa sababu kama umepewa neema, umepewa nafasi ya kutengeneza, tengeneza sawa sawa, ili Bwana Yesu atakapokuja usiwe miongoni wa watakayejuta, watakayesema Bwana, Bwana, mimi nilikuwa naimba sikujui, nilikuwa mhubiri sikujui, nilikuwa mtoaji sikujui. Hapana. Roho atusaidie, Roho atusaidie, aondoe madhaifu yetu, atuombee kwa Baba. Ifike wakati mtu ajue kabisa kwamba mimi ni wa Baba tu, mimi ni mtu wa kwenda mbinguni. Watu wamefika sasa hivi wamejirelax tu, ni kawaida sana, wanachukulia neno la Mungu ni kawaida. Neno wakati mwingine linapokuja linagonga maisha yake kama alivyo, anasema si mchungaji amesema, pengine mchungaji amemwambia. Mchungaji akisema mama anasema pengine mama fulani amemwambia. Kumbe neno limekuja kwa ajili ya uzima wako. Neno limekuona. Biblia inasema hakuna mtu ayajuae mawazo ya mwanadamu mwingine isipokuwa ni ile roho iliyoko ndani yake. Na kadhalika ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ayajuae mawazo ya Mungu isipokuwa ni ile roho ya Mungu. Oh, haleluya! Na sisi hatukuipokea ile roho ya dunia, bali tumeipokea roho, tumeipokea roho ishukayo kutoka juu. Na yule roho anaposhuka atasema yaliyo kweli. Anaposimama mhubiri anasema yaliyo ya Bwana. Kama maisha yako yako hivyo, roho anakuonya, maana yeye anatazama moyo wako. Lakini imefika wakati kanisa limefika hivyo, watu hawataki kugeuka. Lakini kwa kipindi hiki cha Pentekoste, kwa kipindi hiki cha Pentekoste, ndimi za moto zishuke, ndimi za moto zishuke juu yetu, tuone moto unashuka, watu wananena kwa lugha mpya, wanabadilishiwa mifumo ya maisha, wanabadilishiwa tabia ya maisha, wanabadilishiwa njia zao, wanaanza kugeuka tena. Tunamuelekea Mungu, tunakaa kwenye mpango wa Mungu, tunakaa kwenye kusudi la Mungu. Tunatamani tufike mbinguni, lakini sasa watu wamekuwa watu wa faraka na magomvi. Kila mahali unapokwenda, kila mahali unapoingia, magurupu, makundi yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Sisi watoto wa baba mmoja, yanatoka wapi? Paulo anasema sio katika tamaa zenu, ninyi wenyewe mnagombana. Yakobo anaeleza hapo. Haleluya. Tunatamani turudi kwenye kusudi la Mungu. Kanisa litembee kwenye chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunapotamani kuvuka, lazima tutembee, lazima tumruhusu Roho atembee na sisi. Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atembee na kanisa. Yeye akitembea na kanisa, kanisa litajawa amani, kanisa litakuwa na upendo, kanisa litakuwa na furaha. Wale mitume walipokutana walifurahia Bwana. Kuna eneo fulani nilikuwa nasoma, walipofika mahali walifanya vitu vyote shirika kwa sababu ya pendo. Hawakutaka kutawanyika kwa sababu ya pendo. Kumbe wamesahau kusudi la Bwana. Yesu aliwaambia mtakapojazwa nguvu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Sasa wao walichokifanya baada ya kuipokea wakatulia, wakaanza kula mkate wote. Wao wenye mashamba wanauza, wenye viwanja wanauza, ndio wakina Anania wakajitokeza umomo. Lakini hilo halikuwa mpango wa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliwaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Hiyo ndiyo kusudi la Bwana. Tunatamani tumuone Yesu, tunatamani tumuone Roho ndani ya kanisa hili, ndani ya viwango vya juu. Tumuone Roho anatuhudumia, tuone tunapomwalika Bwana, yeye anaponya wagonjwa, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka, watu wanafunguliwa, amani inatawala, upendo unashuka, kanisa linajawa na umoja.
Hakuna kitu Mungu anachokitamani kama upendo. Amesema iliyo kuu, amri iliyo kuu katika yote ni pendo. Hasipokuwepo mwenzako lazima ujiulize, kwa nini leo mama fulani hayupo? Akipatwa na tatizo unamfuata. Kuna nini mama, pole. Kwa watu wanajengana, wanafarijiana. Lakini leo makanisa, lakini sio kwenu hapa. Makanisa yamekuwa hivi. Mtu anapokutana na shida, watu wanasema tulishamuona huyo, alishajifiaga tu. Kwa hiyo wanamwacha. Kumbe mtu alikuwa na shida, alikuwa na tatizo, alikuwa na changamoto. Tena maneno yanazaga mtaani. Unapopita mtaa wa pili wanasema hata kanisani wanasema ulishakuaga, ulishakufaga muda, ulishachokaga. Anakutana na maneno ya katisha tamaa. Oh, haleluya! Yesu atusaidie. Tunatamani tuwafariji watu, tunatamani tuwagange watu waliovunjika moyo, waliovunjika moyo, waliokatishwa tamaa, waliopoteza tumaini. Tuwaambie tumaini bado lipo. Yesu bado yu hai, yu hai milele. Yesu anataka ione ishara, anataka ione miujiza kati ya kanisa. Watu wanaponywa magonjwa yao, waliogandamizwa wanakwenda kuinuliwa, walioko magerezani wanakwenda kufunguliwa, waliokatishwa tamaa wanaenda kutiwa moyo, waliojeruhika wanaenda kugangwa vidonda. Oh, haleluya! Hilo ndio kanisa la Kristo, hilo ndio kanisa la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hilo ndilo kanisa la Yesu. Haleluya. Turudi wapendwa, tumtumikie yeye aliyetupa kazi. Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunaye Kristo, tumwabudu katika roho na kweli. Muone mwenzako kama ndio wewe, pende jirani yako kama nafsi yako, tazame mwenzako kama nafsi yako. Haitawezekana kama hatuna roho. Hatutaweza peke yetu kama tuko peke yetu, lakini tunapomruhusu Roho, kanisa la Mungu, tutaiona nguvu ya Mungu, vipawa vitaongezeka. Hapa wapo manabii, hapa wapo walimu, hapa wapo waimbaji, hapa wapo wahubiri, hapa wapo waombaji, wapo watenda kazi, wanatamani kuinuliwa, wanatamani kutenda kazi. Roho anaposhuka anagawa vipawa.
Amen.
Lakini leo tumebaki tunawasema wengine tu. Wow! Mafuta, mafuta. Umefanya nini wewe? Umefanya nini wewe? Wakina Paulo walipokuwa wanahubiri Injili, wakina Petro walikutana na kina Bali Yesu, walikuwa ni wachawi, manabii wa uongo, waliwaganga watu mioyo ili wasiliamini neno, lakini kwa sababu ya ile nguvu ya Roho walimtamkia neno. Yule liwali akafurahi, akalipokea neno, na ndivyo inavyotakiwa. Sio kuongea maneno tu,
Kweli.
sio kusema sema tu. Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Mungu wako amefanya nini? Kama wewe mwenzako anafanya vituko, wewe wa kwako anafanya nini? Akakutana na Simeoni mchawi toka utoto wake, anafanya vituko, aliwashangaza watu. Watu wakasema hakika huyu mtu ana Mungu. Alipokutana na kina Petro wakiweka mikono juu ya wagonjwa, watu wanafunguliwa, wakiweka mikono juu ya watu wanajazwa kunena. Akasema niuzieni na mimi. Ndivyo tunavyotaka tumuone Mungu. Oh, haleluya! Maneno tupu hayafai, tunataka vitendo ndani ya Holiness, tunataka vitendo. Roho akitenda kazi, akiwainua watu, watu wakiona mahali hapa yupo Mungu aponyaye.
Amen.
Sasa utasemaje unaye Mungu afu Mungu wako bubu? Utasemaje unaye Mungu afu Mungu wako aponyi? Lazima Mungu ajidhihirishe kwetu.
Amen.
Lazima Mungu atende ishara mpaka waseme hakika mahali pale yupo Mungu. Biblia inasema watu Wa mji ule walipowasikiza kina Petro waligeuka wote, mpaka Simeoni mchawi naye akageuka akatubu dhambi akafuatana na Filipo. Ndivyo tunavyotamani tuwaone watu wanarejeshwa, wanakuja kwa Yesu, wanaacha dhambi zao, wanaacha njia mbaya, wanakuja kwa Yesu, wanaponywa, wanafunguliwa magonjwa yao, mateso yao, vifungo vyao vinaondoka. Yesu yuko kazini, anatamani alione kanisa linakubali hiyo, anatamani aone kanisa linapokea. Tumebaki watu wa maneno maneno tu, tumebaki watu wa kusema sema wengine tu. Wakina Petro hawakushindana na Simoni mchawi, hawakushindana naye, bali wao waliendelea kumtukuza Mungu wao. Watu wakapokea vipawa, watu wakapokea kujazwa, ndipo yule jamaa akageuka na yeye akatubu. Mungu wetu hashindwi, yeye siyo mwanadamu hata akaishia njiani. Yeye anaposema anaponya, anaponya kweli. Tunatamani leo watu wanene kwa lugha. Natamani leo watu wanene kwa lugha. Natamani watu wajezwe kunena. Simama. Ingia mtaani kusema Yesu anaponya. Wanaingia mtaani kuwasaka wagonjwa. Wanaingia mtaani kushuhudia matendo ya Yesu. Wewe vijana wanasimama, vijana waliojaa ujasiri, vijana waliovaa ile nguvu, hawaogopi tena, hawawaenei haya injili, hawaienei injili ya aibu. Wanasimama pamoja na Roho, wanasema Bwana, tunaihubiri injili, haijalishi watatuona washamba, lakini tutaonana mbinguni. Fainali itakuja kuonekana aliye mshamba duniani, lakini mbinguni sio mshamba. Ni heri uonekane mshamba duniani, lakini mbinguni ukatawale milele. Hilo ndilo kusudi la Yesu kufa pale Golgotha ili akuondolee ushamba. Wewe ambaye umeokoka, hebu kajiweke tayari kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu. Tunatamani tuone Roho anatembea. Tunatamani kwa kipindi cha Pentekoste tuone Roho anajifunua ndani ya kanisa. Abadilishe usemi wangu, abadilishe mwenendo wako, abadilishe makusudi ya moyo wako. Karibu,
Nina imani
karibu Roho Mtakatifu.
nina imani naye, nina imani
Oh, nina imani na Yesu, nina imani na Yesu nina imani na Yesu, nina imani na Yesu,
Bwana, nina imani
nina imani na Yesu, nina imani na Yesu,
Bwana,
nina imani na Yesu, nina imani na Yesu. Tembea Roho Bwana, tembea Bwana Yesu, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako za Roho Mtakatifu, kama ndimi za moto zilizoshuka Bwana, zikagusa kila moja, zikatembea mahali hapa kwa ajili ya uwepo wako. Watu wako waipokee ile ishara zako. Tipinakanderebe Tipanakeseke Ipaparakesaya Ipaparekereo Orabasete. Kujazwa, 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 pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, fanya operation, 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 fanya operation. Yeah, yeah. Achilia mafuta, mafuta ya Roho inayonena, inayonena, pokea. Rikana. Yes, yes. Ora baba, ora baba, ora baba, ora baba. Fanya operation, damu yako inayonena mema ikaendelee kufanya operation. Pokea, Bwana Yesu kamhudumie, e Bwana, achilia yakaondoke akawe mzima kuanzia sasa na pande zote.
Kwa jina la Yesu, maradhi ya aina yote yeyuka.
Naungama.
Pokea kujazwa.